Kesho ni Yanga na Azam kwenye mchezo wa ligi ya soka ya NBC. Mambo mengi sana yanaendelea kuhusiana na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Ni sakata kubwa sana la Tuisila Kisinda. Ufafanuzi mkubwa sana umeweza kutolewa kuhusiana na Tuisila Kisinda. Yanga wakipanga kufikisha malalamiko yao katika kamati ya maadili, lakini pia TFF leo wamekuja na tamko rasmi kuhusiana na mchezaji huyu Tuisila Kisinda ambaye alitokea ndani ya klabu ya soka ya RS Berkane na kujiunga na Young Africans. Na utafahamu kwamba Young Africans tayari ilikwisha kukamilisha idadi ya wachezaji 12, na kwa mujibu wa kanuni za shirikisho la soka Tanzania TFF ni kwamba klabu za Tanzania bara za ligi kuu zinaruhusiwa kusajili wachezaji 12 na si zaidi ya hapo. Ufafanuzi mkubwa sana umeweza kutolewa. Na tukiachana na hilo, ni kuhusiana na kesho katika mchezo wa ligi ya soka ya Tanzania, Yanga na Azam FC ni mechi kubwa kwelikweli ambayo inasubiriwa kwa hamu kubwa sana na mashabiki wa pande zote mbili, aidha wa Dar es Salaam Young Africans, lakini pia mashabiki wa kikosi cha Azam, lakini pia mashabiki wa Azam. Naweza kudiriki kuweza kusema hivi, mchezaji Amin Lusajo Mwaikenda, mchezaji wa Azam, ameweza kuzungumza akaweza kusema kwamba wanaufahamu ubora wa Young Africans, ndiyo timu iliyochukua ubingwa msimu uliopita, hadi sasa hawajapoteza mchezo wowote kwa kipindi kirefu, na wakasema kwamba wao wataingia kwenye mchezo huo wakifahamu kwamba Young Africans ni timu ambayo haijafungwa katika michezo mbalimbali ya ligi ya soka ya Tanzania bara mpaka hivi sasa. Na sakata ambalo linaendelea pia, Nabi ameweza kuzungumza na kuja kukufahamisha taarifa kuhusiana na tamko ambalo ameweza kulitoa Nabi ama ambacho ameweza kuzungumza Nabi kuhusiana na Tuisila Kisinda.